To my channel. And also press this bell icon.
Kwa kweli tumehuzunika sana, tumehuzunika mno. Na sisi wakati tunahuzunika sisi mashabiki, lakini Matola na Mangungu wanafurahia. Wale viongozi ambao timu inapo wanafurahia leo tumewaona. Kwa sababu haiwezekani mnang'ang'ania timu wakati timu ishawashinda. Mnang'ang'ania kwa maslahi gani? Umeelewa? Haiwezekani. Na hii sisi tuliongea mapema kwamba hawa viongozi wanatuumiza, kila mmoja akaona leo. Umeelewa? Sisi Simba si uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni ngome yetu. Watu hawatoki, lakini leo hii watu wanakuja wanatoka, wanatufanya wanavyotufanya. Mechi ya ngapi hatujapata ushindi? Jamani, Simba sasa hivi imekuwa mgawa utamu kabisa.
Tatizo liko wapi? Unafikiri tatizo ni nini hasa Simba kupoteza?
Tatizo Simba uongozi. Umeelewa? Tuizungumzia Matola. Leo Matola tumemuona kaonyeshwa na Ibenge jinsi gani mbinu za mpira zinavyokuwa. Kamuuliza maswali kashindwa kujibu. Matola huyu hafai katika kufundisha Simba, anaonyesha kashachoka. Mwangalie Simba sasa hivi wanataka kocha kama Ibenge. Umeona Ibenge jinsi alivyomuuliza maswali, kashindwa kujibu. Nasemaje? Simba tunamhitaji Florent Ibenge ndio kocha wetu, ama kocha ambaye mwenye kaliba ya Ibenge. Kabla mpira kuanza, na imani nilikwambia kwamba leo tunaenda kupoteza. Umeelewa? Katika asilimia Azam walikuwa na asilimia nyingi ya kupata ushindi ukilinganisha na sisi mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Angalia wao jinsi Azam wana management ambayo imetulia. Hawana viongozi ambao wenye uchu wa madaraka. Lakini sisi tuna viongozi ambao wana uchu wa madaraka. Tuna Suleiman Matola ambaye kocha ni wa mchongo. Umeelewa? Kila siku wanafukuzwa makocha. Wewe Matola unabaki kwenye timu kama nani? Kwa nini unang'ang'ania? Na sisi tunamwambia tu mashabiki wa Simba wote tuungane kwa aina moja au nyingine, kwa imani yake. Tuombe dua, tupige albadili, haiwezekani. Maanake tunaumia ni sisi. Sisi tunaumia, wao wanaenda kuchekea chooni. Ili jambo ni muhimu kweli kweli. Au kwa namna yoyote, au hata kama tuvae hata bomu basi. Tumkumbatie Matola, tupotee naye na mwenzake Mangungu. Haiwezekani.
Lakini timu inaonekana inapata nafasi ndani ya uwanja lakini hawazitumii inavyotakiwa. Kwa nini unamlaumu Matola na sio wachezaji?
Ujue kama unavyoangalia leo refari, mwangalie refari alivyocheza. Tukipata sisi faulo refari hataki. Tukipata wao wanaweka. Yaani watu kuna maelekezo ambao wanatoa. Sisi tunaambia wao wanaotuhujumu. Wanaotuhujumu tutawasomea albadili. Kila mwana Simba tuungane. Timu yetu inateketea. Hawa viongozi wanatuua. Na kwa mpira huu hatuwezi, tunavyocheza na leo tungecheza na Yanga tungeadhirika. Umeelewa? Sisi tunatamba, tunaongea tu juu ya Yanga, lakini wenzetu wana timu bora kuliko sisi. Wenzetu wana quality. Sisi tunaungaunga. Hatuna uongozi. Kila kiongozi ana uchu wa madaraka.
Unamaanisha Azam wana quality ya wachezaji kuliko Simba?
Kabisa kabisa. Si umeona ametuonyesha leo. Utasema una quality, wameingiza sabu mbili ambao ni ile Sereri na ule nani ule? Sereri na ule forward wao ule Saduni. Wao ndio tu leo. Man of the match Saduni alichokifanya. Haya Simba nani? Umeelewa? Kwa so far jamani wana Simba, timu yetu imeshaangamia. Utawala Benjamin William Mkapa tumeshaupoteza na vile vile yani sasa hivi bwana tusikutane na Yanga. Tutaenda kupigwa kama watoto. Tutapata aibu kubwa sana. Tutazalilika. Tunaomba ya kwanza aliyepeleka mbele tunabidi tumshukuru. Simba tuko tayari kukutana na Yanga. Hatuwezi kabisa, hatuwezi. Watatuzalilisha.
Haraka haraka nini kifanyike kuweza kunusuru hii timu, kwa sababu mpaka hivi sasa michezo mitatu kimataifa miwili pamoja na huu watatu kwenye ligi inapoteza. Nini kifanyike kuhakikisha kwamba Simba inarudi kwenye mfumo au kwenye fomu ambayo inatakiwa kuwepo?
Kwanza Simba haiwezi kafanikiwa mpaka hawa mamluki waondoke. Nyuma mwiko wanasema wana majasusi, majasusi wanajulikana. Magoli alishatuambia mna majasusi. Sasa mnataka Magoli yafanyeje? Akati kashawawasha. Timu yenu ina majasusi na majasusi wanaonekana na kuondoka wataki. Kila mwana Simba kwa imani yake tushikamane, tuombe albadili, tupige albadili. Hata kama kuna bomu sehemu tuluke nao, hawa viongozi wanatuumiza. Umeelewa? Haiwezekani.
Albadili kwa nini? Kwa nini timu isisajili vizuri, watu wakafanya mazoezi? Kwa nini unaamini sana kwenye albadili? Kwa nini albadili na sio timu maybe kusajili wachezaji wengine ama kufanya mazoezi iwe technical zaidi, kwa sababu mpira tunajua ni uwanjani na sio kwenye vitabu vya dini kama ambavyo unataja.
Sasa utaniambia Elie Mpanzu mbovu, utaniambia Mkwala sio quality, Nabii Kamara mwangalia alichokifanya leo bwana mdogo Abraham.
Unaamini kwamba wamelogwa?
Quality tunayo, kuna viongozi wanatuangusha. Umeelewa? Kuna maelekezo yanatoka, hawataki timu yetu ifanye vizuri. Na hili jambo tunalijua, tushaambiwa na magoli. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi na imani wakiondoka hawa timu yetu itafanya vizuri. Lakini kwa viongozi wakiwepo, umeelewa? Sisi Matola tulimwambia muda mrefu, we Matola unataka nini kwenye timu yetu? Timu yetu Matola wewe umekuwa nani? Kama ni kocha msaidizi, kwa nini makocha anakuja wewe unabaki? We Matola umekuwa nani ndani ya timu? Huyu Matola ni kirusi. Na mimi niwaambie tu, kitendo ambacho tunachokifanya hiki cha kujichekesha wenyewe, tunamleta kocha kati kocha si tunaye, ili jambo linatuhukumu. Huyu Matola aondoke. Kwanza kashaonyesha leo kwamba kashindwa kuisaidia timu. Kwanza ana msaada gani? Huyu Matola ni nani ndani ya timu? Huyu ndo jasusi. Matola tuachie timu yetu. Katika badili ambayo tutakayopiga, Matola nayo utahusika. Matola na ndugu yako Mangungu, nyie kuna maslahi mnapata ndani ya timu, haiwezekani. Mashabiki tunaumia, nyie mnaenda kufurahia chooni. Jamani, hawa viongozi wanatuumiza. Tutafute kama kweli Simba tunataka tufuzu au kwenye robo finali au tunataka tutamani timu yetu ipige hatua, tuondoe mamluki. Na wanajulikana wazi wazi, mimi nawataja siogopi, Mangungu, Matola. Umenielewa? Mimi niko tayari kwa ajili ya Simba, Simba kwanza. Umenielewa? Mimi wakati naanza kuipenda Simba, mimi simtumikii mtu kwa ajili ya maslahi binafsi. Matola, Mangungu wanatuumiza, waondoke ndani ya Simba. Wanang'ang'aniaje? Kama kuna bomu mimi nitalivaa, niruke nao ili Simba iweze kusonga mbele. Hawa wamekuwa nani ndani ya timu? Kwa nini wanatuumiza? Yaani Azam leo hii wanatamba mbele yetu. Azam leo hii wanapiga ngoma mbele yetu. Ili jambo alikubaliki. Ili jambo alikubaliki. Wana Simba, kila mwana Simba tupige albadili. Kama kuna bomu nipeni mimi pacha, nitaruka nao. Kwani tunajua wanapokaa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Wengine ama kufanya mazoezi iwe technical zaidi, kwa sababu mpira tunajua ni uwanjani na sio kwenye vitabu vya dini kama ambavyo unataja.
Sasa utaniambia Elie Mpanzu mbovu, utaniambia Mkwala sio quality, Nabii Kamara mwangalie alichokifanya leo mdogo Abraham.
Unaamini kwamba wamelogwa?
Quality tunayo, kuna viongozi wanatuangusha. Umeelewa? Kuna maelekezo yanatoka, hawataki timu yetu ifanye vizuri. Na hili jambo tunalijua, tushaambiwa na magoli. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi na imani wakiondoka hawa timu yetu itafanya vizuri. Lakini kwa viongozi wakiwepo, umeelewa? Sisi Matola tulimwambia muda mrefu, we Matola unataka nini kwenye timu yetu? Timu yetu Matola wewe umekuwa nani? Kama ni kocha msaidizi, kwa nini makocha anakuja wewe unabaki? We Matola umekuwa nani ndani ya timu? Huyu Matola ni kirusi. Na mimi niwaambie tu, kitendo ambacho tunachokifanya hiki cha kujichekesha wenyewe, tunamleta kocha kati kocha si tunaye, ili jambo linatuhukumu. Huyu Matola aondoke. Kwanza kashaonyesha leo kwamba kashindwa kuisaidia timu. Kwanza ana msaada gani? Huyu Matola ni nani ndani ya timu? Huyu ndo jasusi. Matola tuachie timu yetu. Katika badili ambayo tutakayopiga, Matola nayo utahusika. Matola na ndugu yako Mangungu, nyie kuna maslahi mnapata ndani ya timu, haiwezekani. Mashabiki tunaumia, nyie mnaenda kufurahia chooni. Jamani, hawa viongozi wanatuumiza. Tutafute kama kweli Simba tunataka tufuzu au kwenye robo finali au tunataka tutamani timu yetu ipige hatua, tuondoe mamluki. Na wanajulikana wazi wazi, mimi nawataja siogopi, Mangungu, Matola. Umenielewa? Mimi niko tayari kwa ajili ya Simba, Simba kwanza. Umenielewa? Mimi wakati naanza kuipenda Simba, mimi simtumikii mtu kwa ajili ya maslahi binafsi. Matola, Mangungu wanatuumiza, waondoke ndani ya Simba. Wanang'ang'aniaje? Kama kuna bomu mimi nitalivaa, niruke nao ili Simba iweze kusonga mbele. Hawa wamekuwa nani ndani ya timu? Kwa nini wanatuumiza? Yaani Azam leo hii wanatamba mbele yetu. Azam leo hii wanapiga ngoma mbele yetu. Ili jambo alikubaliki. Ili jambo alikubaliki. Wana Simba, kila mwana Simba tupige albadili. Kama kuna bomu nipeni mimi pacha, nitaruka nao. Kwani tunajua wanapokaa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.